Nywele yako haijakaa sawa. So I'm done, my loves. Now time for the review. So this is your girl. Hi guys, naitwa Vivianatz. So get ready with me. Nionyeshe tu jinsi ninavyo upgrade muonekano wangu kutoka hapa kuja hapa. Ni vitu vichache tu ambavyo unaenda kufanyaje kuvi upgrade. The first thing of course, tunaenda kufanya nywele. Kama nywele yako haijakaa sawa, nywele imekaa vibaya, hata upake makeup nzuri kiasi gani, it's a zero. So nywele yangu nimeilowesha maji kama hivyo. Naenda kupaka leave-in conditioner. Okay, paka leave-in conditioner yoyote ulionayo, but mimi natumia huyu mzee huyu. Huyu kiumbe anaitwa Mega Growth Leave-in Strengthener. Silipwi guys, okay? Silipwi, but this conditioner is life changer, okay? Conditioner hii ni nzuri, iko asili ya maji maji kama ambavyo, yaani ukiweka hapa haiko nzito. Kwa hiyo ni kitu ambacho haitajenga uchafu kwenye nywele yako. Brush, hii brush ya kuoshea viatu guys. Unaweza ukatumia hii au ukatumia zile special za nini za nywele. So mimi of course this works for me kwa sababu pia ni kubwa, so inaenda pia faster kabisa. So baada ya hapo sasa kibanio kama kawaida tunaenda kubana na bana tu hapa, na bania juu ya kisogo kidogo, sibani hapa juu, just like that. Kisogo kisogo hapa and then hapa juu kidogo na bana nywele zangu juu kidogo ya kisogo. The next step, kama unakumbuka huu msuko wakati nafanya ile style yangu iliyopita ya nywele ya ile mivirigo. So msuko mmoja misuko nilivyoitoa niliitoa mizima mizima. So suka rasta tu pembeni kama hivi, unasuka msuko wa njia tatu and then ikiwa imebana na rubber band, then yeah, nitatumia hiyo rubber band. But before that, hiki kibanio cha pili nitabana hizi nywele zangu hapa because nataka zinyanyuke. Then nachukua hii, I take this one and then I put it here, kutoka mbele kuja nyuma like that, then nairudisha nyuma kama hivyo, sawa eh? Like that. Then sasa nachukua hii ni msuko mwingine kusuka pembeni ambao ni ndefu, and then huku nilibana na rubber band. Nikitaka nifanye hii from the scratch pia mnaweza mkaniambia, but hii ni video kitu me. Yeah, so I take this, I always pin it here. Hapo tuko hapa, then hii naiviriga tu humu, sawa eh? Good tip, anza kuviriga huku juu, sawa, ili ndio ushuke nayo chini, utapata balance nzuri. Tena kidogo kuweka unene, and then hiki kinachobaki na kivirigia kiingie kwa chini na kipachikia, si unaona huko chini kitajificha, kitapata balance. So kidunguli kiko tayari. So my darlings, nywele kama hivyo tayari, hatutaishia hapa. Naenda kuwa introduce to you somebody called Got to Be Ultra Glued Edge Styling Gel. Guys, hii ina hold zaidi ya 48 hours. Trust me. Okay? Huyu guys, mnunue. Please buy this kama unapenda edges zako zilale. Guys, kama una vile very stubborn kipilipili, edges za kipilipili, hii kitu ni noma. So we're gonna take the gel na unatumia kidogo kidogo. When I tell you kidogo, na utahitaji mswaki. Najua hamna edge control brushes. Mi mwenyewe similiki edge control brush. This baby, my mswaki. So I take my gel kama hivyo, napaka sehemu ambazo nataka kulaza. Mimi nalazaga sehemu kwenye mapalaza. Kwa mfano kama hapa, umeona hapa nywele zangu zimeingia hapa, ili just a little bit, wanasemaga a little bit goes a long way. So ni kidogo tu, sawa eh? Hapa napo pameingia, hapa napo tutapapaka, pameingia ndani. Sehemu zangu ambazo zimeingia ndani ndio napaka ili ziweze kutokeza, nijazie huku sehemu ambazo hazina nywele. Basically napaka sehemu tatu.
Moja, mbili, tatu, zile sehemu ambazo sina hair. So tutaanza huku huku, nitaanza kuswipe aka pam. Naona mambo hayo. Hii ambayo ndefu sana tutairudisha huku, hapa itaniletea kama sharubu. So there, and then hii area umeone, ooh, that, then hizi nyingine tunalazia huku, so you can see, right? Hiki kidole ndio kinafanya curve, kwa hiyo naenda alafu naistopisha hapa, alafu nairudisha huku nyuma kama hivyo. Huku tuna curve just like that, ambayo hatuna nywele. Ona, inakufanya unakuwa na ujazo ujazo wa nywele. Kitu kingine, mimi na nywele upande mmoja na nywele upande mmoja sina nywele sana, either zimekatika au ndio asili yangu, so sijui. So hii gel hata kama una nywele kipilipili kiasi gani, you see this side na nywele zaidi kuliko. So naenda kurudia huko kidogo ili nipate kidogo uwiano, guys. Hizi hapa sitaki kuziweka huku guys. Kufunga hii kitambaa kiskafu changu chepesi ambacho kinateleza teleza. Lengo la kufunga ni kwa sababu itafanya style yangu ikae vizuri, especially hizi nywele za huku. Napaka leave-in conditioner tena, sio gel. Sijatumia gel kwenye nywele zangu, just leave-in conditioner na maji huku. Gel nimetumia tu huku kwenye kulaza baby hairs. Yes. Now it's time for the face. Hapa ndipo naenda faster zaidi. Vitu pekee nitakapohitaji, nahitaji wanja. Wanja kwenye nyusi, wanja wa chini ya jicho. Full stop. Na huu wanja wa chini ya jicho pia nitautumia midomo. Zako zimenyooka, zimetindwa vizuri. Mimi napakaga wanja huku tu. Kama una nyusi nyingi huku, avoid kupaka wanja huku pia. Umeona? You can see tofauti ya huku na huku, sawa eh? Lakini mimi sipaki concealer, and kama huku mbele napaka wanja, napaka tu hapa kwenye line ili panyooke. Just like that, yeah. And then nachania tu kwa juu, itajisort yenyewe like that. Hata huku ulikopaka lazima uchane kusambaza. So this is how napenda wanja wangu ukae. Sipaki concealer guys, sitaki makorokocho usoni because nafanya kazi usiku, nikirudi sitaki kuanza kufuta ma makeup na nini. Then nitafanya the same huku. Okay, wanja wetu tayari. So, njia rahisi ya kupaka wanja haraka haraka, you can close your eyes and then unafanya hivi. And then you go, you go, you go, you go, you go, you go. Then utakuwa umepaka, ukirudia mara moja mara ya pili unakuwa umepaka. You can see tayari imeshaanza kutokea huku bado. But njia nyingine unafanya hivi and then unapaka. Hii ndo the proper njia, unapaka hapa kwenye waterline ya jicho lako, okay? Umeona? And then pia napaka juu ya kope zangu za juu, chini ya kope zangu za juu like that. See? So guys, I'm back. So mascara hii hapa, natumia hii mascara made in China guys. Siwatani, I think so, but it's beautiful. So unaweza kaona huku na ukaona huku. Sawa eh? Kope huku unaziona, sasa nikifanya hivi unaziona zaidi. See? I hope zinaonekana. Don't forget kuchana kope zako za chini, ina upgrade, inang'aza jicho lako. Fanya hivyo, unachana. Unachana. Then midomo. Midomo, I normally use black liner, of course. Tumia wanja wote mweusi unaona. Nikipakaga hii lipstick bila lip liner nyeusi huku naona inakaa tofauti, haikai vizuri. No, sometimes siishiagi hapo guys. Huwaga napaka lip gloss on top. Sometimes naachaga hivyo but napaka lip gloss because inafanya iwe less dramatic.
More soft. So I'm done, my loves. Now time for the reveal. So this is your girl. Yes, hereni. That's the last thing. Hereni, okay? Tangu nianze kubana hii style napenda sana kuvaa hizi hereni. Is your girl from hapa unapopaona kuja hapa, na sijapaka makeup kwenye uso huku, sijui foundation sijui nini. No, ni wanja kwanza, ni nywele, wanja, eyeliner, mascara, lipstick na hereni. Guys, then you, yani una upgrade muonekano wako, and this is ambacho unatakiwa kufanya. This is what you're supposed to do. Yeah. Show you my hair. I show you my hair. Bye guys. Mwah. Usisahau kusubscribe. Please comment hapo chini unafanyaje makeup yako ya kila siku. This is me kila siku nikienda kazini. So consistent, nachobadilisha labda nywele, lakini kwa makeup ni hii wanja, macho na lipstick na lip liner na mascara. That's it guys. Na muonekano unakuwa very clean, very neat, very elegant, very classy. So hope to see you next time. Bye.